Anajiita nabii mkuu, si ndio hivyo? Nabii mkuu maana yake hakuna nabii mwingine mkubwa kuliko yeye. Unanielewa vizuri? Ina maana Yesu atakapokuja hataanza kuongea na hao wadogo wadogo, ataanza na yeye kwa sababu yeye ni nabii mkuu. Umeelewa? Yeye ndio atakayepigiwa simu achukue gari yake na escort yake aende kule ampokee Yesu, alafu ndo aje naye kanisani. Manake yule kikeke anaongea katika mwili, umeelewa? Naye kamjibu katika nini? Katika mwili. Hakuna mtume mkuu sasa hivi. Sasa hivi tunajua tu kuna mtume anaitwa Mwamposa. Umeona? Akitokea mtu akajiita mtume mkuu, Mwamposa anakuwa chini ya yule mtume. Maana yule pale anakuwa cheo chake ni mkuu zaidi.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Bwana, hii ni PTV Tanzania tukiwa live kabisa na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Kama mnavyomuona mbele yako, amependeza, amepiga leo koti lake la white, au sio? Tunakwenda kuzungumza kidogo bwana. Nadhani uliona clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie alizungumza pale Arusha juzi, akasema kwamba kama Yesu akirudi sasa hivi basi atapanda gari yake. Nadhani wengi mnaona utajiri alionao mtumishi wa Mungu GeorDavie. Sasa alizungumza hivyo kwamba kama Yesu akirudi leo hii basi atapanda gari yake. Sasa wengi wakasema, imekuwaje hii tena mtumishi wa Mungu GeorDavie anazungumza hivi? Nikaona nifike hapa kwa Nabii Frank azungumze yeye kwa mtazamo wake, aligundua nini na kitu gani ambacho anatamani kuzungumza na Watanzania, lakini pia na watumishi wenzake. Nabii Frank, sauti ya radi, karibu sana uzungumze ndani ya PTV Tanzania.
Huduma ya kusaidia watu sio mbaya, ni nzuri. Na tunaangalia huyu mtu anawasaidia watu katika njia zipi? Katika njia zipi? Lakini tunaona yeye anawasaidia watu katika njia ambazo ni za kimungu. Kwamba yeye kama mtumishi wa Mungu, kama nabii, anasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini kumbuka katika nchi ya Tanzania na katika dunia, matatizo mengi waliokuwa nayo watu, mojawapo ya matatizo waliokuwa nayo watu ni matatizo ya kiroho, lakini na matatizo ya kimwili ni mojawapo. Kwa hiyo mtu unaweza kumsaidia kiroho, lakini kimwili akawa na changamoto. Kwa mfano, kuna mtu anakuja leo kanisani kwako, anasumbuliwa na nguvu za giza, anasumbuliwa na magonjwa na ameteseka. Unamuombea yule mtu anapona, lakini yule mtu anakwambia hana sehemu hata ya kulala, hata ya kuishi hana. Yeye angepata mradi hata chumba cha shilingi 10,000, asio hela, apate chumba cha shilingi 10,000 ataishi, au cha shilingi 15,000 ataishi. Wapo watu kama hao. Hata kwangu washakujitokeza watu kama hao. Kabisa. Mtu ana mzigo na anakwambia kazi yoyote mimi nikiipata nitafanya. Sasa sisi waga ndo tunajitahidi sasa kuangalia wapi anaweza kapata kikazi chochote ya kufanya. Tunamconnect mtu huyo kwenye sehemu fulani, nenda sehemu fulani, ukaenda sehemu fulani, kuna mtu anahitaji kazi, hebu msaidie huyo mtu. Kama ipo yule mtu anatapata kazi anafanya. Lakini vile vile kama kuna uwezekano wa kumtafutia hata kachumba hata kanini, anapata anafanya. Huyo mtu maisha yake anaanza hapo, anaendelea anaendelea, mwisho wa siku. Sasa kuna watu wana matatizo kwanza yanayotokana na, yani matatizo ya kawaida ya kimaisha, alafu matatizo ya kiroho. Sasa kwa yeye ninavyoangalia, anawasaidia watu kwenye matatizo ya kiroho, lakini anawasaidia watu vile vile katika matatizo ya kimwili. Kwa mfano kama vijana wanasota pale, kijana hana uwezo wa kupata mtaji wa kununua bodaboda, yeye anawapa vijana bodaboda. Kijana hana mtaji wa kununua bajaji, yeye anawapa vijana bajaji. Unaona? Sasa hivyo vyote anavifanya katika kanisa, anavifanya katika nafasi yake anaposimama pale kama mtumishi wa Mungu, kama nabii. Kwa hiyo sisi wengine tunaoangalia ambao sisi ni watumishi wenzake, tukiangalia tunaona kwamba huyu anafanya kazi ya nini? Kazi ya Mungu, kwa sababu kusaidia watu au kusaidia watu wasiojiweza au kusaidia watu waliokuwa chini ni kumkopesha Mungu. Biblia inasema hivi, ni kumkopesha Mungu. Na vile vile narudia tena, utoaji ni moyo wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu yeye Mungu cha kwanza alijitoa.
Kabla ya kumuumba mwanadamu, kabla ya kuumba dunia, Mungu aliwaza kumuumba mwanadamu. Kabla ya kuumba dunia, Mungu aliwaza kwanza kumuumba nani? Mwanadamu. Ndio maana akaumba dunia, kwamba naumba dunia hii, naweka miti, naweka anga, naweka jua, naweka nyota, naweka mwezi, naweka maji, ili huyu mwanadamu nitakayekuja kumuumba aweze kuishi katika hii dunia katika hali nzuri na hali ya usalama. Huyu mwanadamu asiishi katika tabu, asiishi katika shida. Ndio maana Mungu akafanya hivyo. Kwa hiyo Mungu yeye ndio wa kwanza katika kutoa, na yeye ndio mwenye moyo wa utoaji. Kwa hiyo utoaji ninaozungumzia hapo, utoaji ni moyo wa Mungu. Na sasa sisi tutaangalia huyu mtu katika kutoa kwake. Je, anatoa katika misingi ipi? Kwa sababu sio wote ambao wana pesa wanatoa. Wapo watu wenye pesa nyingi, wenye uwezo mkubwa, lakini sio watoaji. Lakini sio watoaji. Zile pesa zao wanazitoa kwa kufanya maasi na mazambi makubwa. Kwa mfano, mtu mwanamke akitaka pesa lazima azini naye. So nataka nikusaidie 300,000, njoo. Lazima azini naye. Sasa wewe unatoa, lakini utoaji ule ni utoaji wa uharibifu. Na Yesu anavyorudi duniani hata kuja kuangalia kwamba wewe sijui waumini zako maskini umejilimbikizia mali. Hata rudi kuangalia vitu kama hivyo. Yesu anaangalia wewe umefanya vitu gani. Na siku ya mwisho Biblia inasema Yesu atasimama katikati ya mawingu, hatashuka chini. Umenyelewa? Wale watenda mema, ina maana miili yao itavutwa kama sumaku, itapanda angani. Lakini wale ambao hakutakiwa kwenda mbinguni au paradiso watabaki duniani katika dhiki kuu. Sasa yeye kauliza kama Yesu akirudi hapa, akija kanisani kwako akuta waumini 1 2 3. Ina maana anaongea katika mwili, na yule amemjibu katika nini? Amemjibu katika mwili.
Kwa hiyo swali ambalo aliuliza Kikeke ni la kitoto.
Ameuliza swali la kitoto katika mwili. Ameuliza katika mwili. Sisi kwa sisi wa Kristo na si watumishi wa Mungu wachungaji, hilo swali ni la kitoto. Kwa sababu ukisema Yesu akirudi leo, akija hapo kanisani kwako akakuta 1 2 3. Yesu of course yupo kanisani kwake kila siku pale. Umeelewa vizuri? Kama anaifanya kazi ya Mungu, Yesu yupo kanisani kwake kila siku. Sasa akirudi maana yake si katika mwili. Hivi nakuuliza, Yesu kwa mfano awe anaishi mbinguni, tuseme mbinguni, tuseme Yesu anaishi paradiso. Paradiso tutoe mfano ni Marekani. Rais wa Marekani akitoka Marekani, sawa, kuja Tanzania anapokelewa na nani? Rais mwenzie ambaye ndio kiongozi mkuu wa nini? Wa Tanzania. Yeye GeorDavie anajiita ni nani? Anajiita nabii mkuu, si ndio hivyo? Nabii mkuu maana yake hakuna nabii mwingine mkubwa kuliko yeye. Unanielewa vizuri? Ina maana Yesu atakapokuja hataanza kuongea na hao wadogo wadogo, ataanza na yeye kwa sababu yeye ni nabii mkuu. Umeelewa? Yeye ndio atakayepigiwa simu achukue gari yake na escort yake aende kule ampokee Yesu, alafu ndo aje naye kanisani. Manake yule Kikeke anaongea katika mwili, umeelewa? Naye kamjibu katika nini? Katika mwili.
Kwa hiyo ukijiita nabii mkuu, maana yake kwamba manabii wote
Wote wako chini yako. Ina maana manabii wote wako chini yako, si nabii mkuu?
Nabii mkuu,
Nabii mkuu. Sasa nabii mkuu manake ndio cheo cha mwisho hicho. Sasa hata nabii mwingine akitokea, bwana kuna nabii mkuu bwana. Kuna nabii mkuu bwana, wewe labda ujiite mtume. Hakuna mtume mkuu sasa hivi. Sasa hivi tunajua tu kuna mtume anaitwa Mwamposa. Umeona? Lakini hakuna mtume mkuu. Yeye kajiita nabii mkuu. Umenyelewa? Akitokea mtu akajiita mtume mkuu, Mwamposa anakuwa chini ya yule mtume. Maana yule pale anakuwa cheo chake ni mkuu zaidi. Umenyelewa vizuri?
mtume mkuu.
Akitokea mtume mkuu, kwa yule Mwamposa anakuwa yuko chini.
Maanake yule mtume mkuu ni mkuu zaidi. Umeona?
Wadhifa.
Ukisikia nabii mkuu ama mtume mkuu, manake ni cheo cha mwisho kabisa hicho katika nafasi hiyo ya utume.
Lakini sasa
Ndio maana unasikia mchungaji kiongozi wa kanisa hili, manake lilo kanisa lina wachungaji wengine. Wale wachungaji wengine wale wote wako chini ya huyo mchungaji kiongozi wa hilo kanisa.
Mchungaji kiongozi tunamsubiri.
Tunamsubiri, manake wachungaji wengine wote wako chini ya huyo mchungaji kiongozi. Hata kama wako vipi, hata kama wana mafuta ya namna gani, lakini bado wako chini yao, kwa sababu huyo tu ameitwa mchungaji kiongozi. Hata kama hawezi kumwombea mtu pepo zikamtoka, bado ataitwa mchungaji kiongozi, ataonekana yuko juu ya watu wengine.
Sawa, je, sawa, hawa manabii wa Tanzania nadhani naona wewe mwenyewe ni Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Je, manabii wote Tanzania wanafahamu kwamba kuna nabii mkuu ama hawafahamu?
Wanafahamu, kwa nini wasifahamu? Wanafahamu. Umeona, na yule jamaa mjanja alifikiria mbali sana, akajiita nabii mkuu.
Kwani alijiita
Inawezekana labda hilo jina alipewa na Mungu au watu walimuita. Umenyelewa? Lakini Yesu amelikubali. Kulikubali maana yake amekubali ile jina lake.
mimi ndo nabii mkuu?
Amekubali. Ile ndio jina lake.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.